Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus Is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote Jumapili ya tarehe 10 Agosti 2025 kwenye ibada kubwa ya kuvunja madhabahu ya mchanga. Lazima ardhi ikubaliane na wewe.
Achilia moto, achilia moto, achilia moto kila mahali, achilia moto, achilia moto kwa
Kanisa letu linapatikana katika jengo kuu la New KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Market, opposite na Wakulima House. Je, wajua ardhi inaweza kosa kukubaliana na mtu? Je, ushajiuliza ni kwa nini watu wengine wanafanikiwa na wewe umekuwa hapo kwa muda kuwaliko, lakini bidii umefanya, matokeo yake ni tofauti? Kuna uwezekano kwamba wewe au kwa familia yenu yote msiwahi kufanikiwa wala msiwahi kuonekana. Mmoja anaweza kumuinua mwingine.
Na nimechoka, naomba maisha yangu yawe mazuri ili nikutumikie.
Nakulilia, nimechoka. Naomba maisha yangu yawe mazuri ili nikutumikie.
Labakata ya bazikitititi. Ndani ya moyo ninaamini, lakini mwili nimechoka. Ndani ya moyo ninaamini, lakini mwili nimechoka. Nimejaribu na nimeshindwa, lakini mwili nimechoka. Ndani ya moyo ninaamini, lakini mwili nimechoka. Nimejaribu na nimeshindwa, ninaomba msaada. Ndani ya moyo ninaamini, lakini mwili. Tarehe 10 itakuwa ni ibada ya kuvunja madhabahu ya ardhi. Lazima ardhi ikubaliane na wewe. Ninapozungumza kuhusu ardhi, ardhi sio mchanga. No, ardhi sio mchanga. Ardhi ni dunia. Na wakati dunia inakosa kukubaliana na wewe, vitu vyote vinakosa kukubaliana na wewe. Ardhi ndiyo imebeba mchanga, ndiyo imebeba watu, ndiyo imebeba magari, ndiyo imebeba mtu, ndiyo imebeba everything. So wakati ardhi inakataana na wewe, maisha yako yanahangaika.
Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko yuko kwa mfungo wa maombi kwa siku 21 za kuombea mafuta ya anointing ambayo atapeana kwa hii ibada kubwa, ili utakapomwaga kwa ardhi unayoishi au kufanya kazi ikukubali na upate mazao yake.
Kule ulimwengu, wachawi, waganga wanayefunga barabara yangu wabebwe na maji. Aya, inua mikono yote miwili tuwabebe na maji. Naomba mafuta haya ibada ya Jumapili, atakayepata mafuta haya, ndoa yao iwe sawa, familia zao siwe sawa, maisha yao iwe sawa, njia yao iwe sawa, kule watapita kuwe sawa. Naweka moto wa kumaliza wachawi, naweka moto wa kumaliza majini, naweka moto wa kumaliza devil worshiper, naweka moto wa kumaliza umaskini, naweka moto wa kumaliza kifo cha mapema. Kila madhabahu ya kijamii out, kila madhabahu ya kifo out, madhabahu ya umaskini out, madhabahu ya laana out, in the name of Jesus. Na kukaribisha officially siku ya Jumapili uje uchukue mafuta haya. Haya tunayaona kwa macho yako yanaweza kuwa mafuta ya kawaida, lakini Yesu alisema, kaambia wanafunzi, jambo hili haliwezekani, lakini kwa Mungu yote yawezekana. Mwache. Wewe. Wewe. Wewe, unataka vita? Unataka vita?
Hate you.
Yeah? You hate me. You hate me.
No!
Yeah? You hate me. You hate me.
I hate you.
Why? Why? Yeah? Toka mara moja. Toka mara moja. Yeah?
Mkubwa we.
Mkubwa.
Si tunafunga, wewe unafungua. Kwenda huko. Ish.
Ati tunafunga?
Wewe unafungua. Ish.
Hebu leta hapa. Hebu leta hapa. Hebu achilia. Toka na moto.
We.
Wewe.
Ish.
Yeah?
Unafunga watu, wewe unafungua. Kwa nini?
Wewe unafunga nani?
Watu wengi.
Alafu
Wakikuja wewe unawafungua.
Utaki niwafungue?
Kwa nini?
Come here.
Sitaki.
Utaki? Kwa jina la Yesu.
Ona kwangu sina watu, wewe umefungua.
Hiyo miguu hautarudi nyuma. Na ilete hapa, na ilete hapa, na ilete hapa, na ilete hapa na power. Na ilete hapa, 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 na ilete hapa. Lala! All over, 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 all over. Wanafunguliwa, wanafunguliwa, wanafunguliwa wote, wote wanafunguliwa, wote wanafunguliwa, wote wanafunguliwa. Achilia fire, naachilia moto kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila roho ya giza, kila roho ya mapepo, kila roho ya mashetani, nimeshika mateka, nimeshika mateka, roho ya majini, roho ya devil worshiper, come out now.
Je, ni wewe umeishi kuteseka lakini huoni matokeo ya jasho lako? Basi usihangaike tena, maana msaada wako upo. Nabii wa Mungu Apostle Jeremiah Kioko akiongozwa na Roho Mtakatifu ameonyeshwa ufunuo wa ibada hii kubwa ya kuvunja madhabahu ya ardhi.
Out, demon. Out now. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Tushike. Chukua mizigo. Out now. Out. Chukua mizigo hiyo. Toa hiyo. Toa. Toa hivi. Out now.
Simfungue.
Yeah? Wewe ni nani?
Niliwalaani.
Uliwalaani? Yeah.
Hakuna ndoa.
Aha.
Hakuna kuendelea.
Chukulia ukiwa hapo hivyo. Eh?
Oi, hakuna ndoa.
Hakuna ndoa.
Hakuna kuoleka.
Kwa nini?
Hakuna.
Kwa nini?
Mimi niliwalaani.
Wewe ni nani?
Mimi ni shosho yao.
Shosho yao. Kwa majina?
Kalondu.
Kalondu. Kalondu, Kalondu na Kalondu.
Alafu nilimkatia uganga.
Yeah? Ulimkatia uganga?
Akakataa.
Akakataa.
Akasema. Akafanya hiyo kazi.
Kalondu. Kalondu. Out. Chukua mizigo yote. Toa yote. Toa yote. Umeweka wapi? Kwa tumbo. Kwa tumbo. Kwa tumbo. Kwa tumbo. Toa hiyo kwa tumbo. Toa hiyo. Kwa tumbo. Toa hiyo kwa tumbo. Toa hiyo kwa tumbo.
Ardhi ndio imebeba kila kitu kizuri na kibaya, kama manyumba, magari, shamba na pia elimu.
Toa hiyo kwa tumbo. Toa hiyo kwa tumbo. Mashika. Toa hiyo kwa tumbo. Toa hiyo kwa tumbo. Toa hiyo kwa tumbo. Toa hiyo kwa tumbo.
Madhabahu ya nchi isipokubaliana na wewe, hakuna chochote kitatoka kwako, kama vile katika kitabu cha Mwanzo 4:11.
Toa hiyo kwa tumbo. Toa hiyo kwa tumbo. Toa kwa tumbo. Toa yote. Toa kwa tumbo yake. Wacha atapika.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Wacha atapika. Wacha atapika. Wacha mkono. Toa yote hiyo. Toa hiyo. Take it out. Toa yote. Tolea hapo. Tolea hapo. Yote. Unaona hiyo? Toa yote kwa tumbo yake. Toa hiyo sumu. Toa hiyo sumu. Toa yote sumu hiyo. Toa yote hiyo. Toa hiyo sumu. Toa. Toa. Toa hiyo sumu. Toa bado naona bado. Tolea hapo. Toa yote. Lala.
Ardhi ndio imebeba kila kitu kizuri na kibaya, kama manyumba, magari, shamba na pia elimu. Madhabahu ya nchi isipokubaliana na wewe, hakuna chochote kitatoka kwako, kama vile katika kitabu cha Mwanzo 4:11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Je, ni wewe umeishi kuteseka lakini huoni matokeo ya jasho lako? Basi usihangaike tena, maana msaada wako upo. Nabii wa Mungu Apostle Jeremiah Kioko akiongozwa na Roho Mtakatifu ameonyeshwa ufunuo wa ibada hii kubwa ya kuvunja madhabahu ya ardhi. Unganika na maelfu ya watu Jumapili ya tarehe 10 Agosti 2025.
Kuja mama, kuja.
Nabii wa Mungu atakukabidhi anointing oil itakayokufanya kila madhabahu ya mchanga inayosababisha ardhi isikubaliane na wewe, na utapokea chochote kilicho juu yako juu ya nchi, kama vile katika kitabu cha Mwanzo 28:13 inasema, na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Abrahamu baba yako na Mungu wa Isaka.
Habari yako? Mama, simama. Simama mama. Oh yeah. Oh yeah. Simama mama. Simama. Habari yako? Unaendeleaje? Unaendeleaje? Ni Apostle, niangalie hapa. Habari yako? Shida nini? Shida nini?
Nchi hii unayolala nitakupa wewe na uzao wako, utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Wako hapa. Yawa hapa. Kujeni sasa. Mama kwa vita. Ni hawa hapa. Ni hawa. Shida ni nini mama? Shida ni nini?
Pastor, nyumbani tunapigwa vita.
Yes.
Hiyo shida imeisha. Sawa?
Huyu mtoto anakufa.
Ha?
Huyu mtoto anakufanga.
Anakufanga. Ni kweli? Anafanya aje?
Imefika mara tatu akikufa anaisha kabisa.
Anaisha.
Halafu dakika ya mwisho wakati yenye umetupatia ile mafuta nikachukua nikampaka akawa sawa, lakini hiyo shida iko na muda anakufanga.
Anakufanga. Ni wa nani? Ni wako? Oh, kuja mama. Don't worry. It is muko free. Kuja sasa. Kuja hapa niwaombe. Muko free now. Yesu atawasaidia. Sawa? Yesu atawasaidia. Mtakuwa sawa.
Sawa.
Sawa?
Aye.
Wekeni mikono hapa. Ndani ya moyo ninaamini matukio ni tofauti. Ndani ya moyo
Ninaamini matokeo ni tofauti.
Ndani ya moyo ninaamini matukio ni tofauti.
Ndani ya moyo ninaamini matokeo ni tofauti.
Ndani ya moyo ninaamini lakini moyo umechoka.
Ndani ya moyo ninaamini
lakini mwili
umechoka.
Ndani ya moyo ninaamini lakini mwili umechoka.
Ndani ya moyo ninaamini lakini mwili nimechoka.
Ndani ya moyo ninaamini lakini mwili nimechoka.
Ndani ya moyo ninaamini lakini mwili nimechoka.
Baba, baba, baba. Ndani ya moyo ninaamini lakini mwili nimechoka.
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 Baba, Baba Mtakatifu wa Israeli, nasema asante kwa ajili ya familia hii. Bwana, ndani ya moyo wanaamini, lakini mili yao imechoka. Bwana, wasaidie wakaone mkono wako na waregeshea utukufu wa kwanza. Bwana, ukawaonekanie na waondolea kifo na matatizo kwao kuanzia sasa, in Jesus name. Amen. Wete, you demon out now.
Demon alikuwa sasa hiyo kwanga yalikuwa
Tembea, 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 tembea. Roho ya kutokutembea out, out. Mwache mara moja.
Sauti ni baadaye tu, haiwezi kuja tukiwa tunaongea hapa. Itakuja tu baadaye hapo. Unaona, akasema die. Akafa. Sasa ulikufa na ukafufuka. Usilie mama. Yesu ameshakuponya. Usilie. Yesu ameshakutoa hapo. Unajua alikuwa sasa half death. Leo ni mzima. Ona vile uliamka hapo. Akaamuka. Unaona alikuwa atembei kabisa. Naona. Oi. Alikuwa atembei. Alikuwa atembei. Atukuzwe Bwana. Tungeambutu Bwana tu. Tungeambutu Bwana tu. Shalabakata. Tulia kidogo. Hapo akawa na nguvu, akaanza kuinua miguu moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Alikuwa hata balance ya mwili hana. Balance ya mwili alikuwa hana. Lakini leo ni mzima. Mama, mtumikie Yesu siku zote. Maisha yako yote yawe na Yesu. Iwe ndio anaitwa Mungu wa Jeremiah. You see, alikuwa hana balance kabisa. You see, alikuwa hana balance. Alikuwa hana nguvu. Lakini Yesu akampa nguvu. Mama, unaweza usemaje kuhusu Yesu?
Aabudiwe.
Aabudiwe.
Ndiyo. Na hii madhabahu.
Yes.
Hey, imenisaidia.
Yeah.
Na Mungu kuongezee miaka mingi.
Thank you mama. Mungu akubariki. Wewe uko Mombasa, wewe uko Kisumu, wewe uko Busia, wewe uko Makueni, wewe uko Kitui, wewe uko Narok, wewe uko Kenya yote, Mtanzania, samahani. Mtanzania, hapa kuna Yesu. Wewe mji Uganda, hapa kuna Yesu. Njoo hapa tu.
Unga.
Ungana na maelfu ya watu Jumapili ya tarehe 10 Agosti 2025. Nabii wa Mungu atakukabidhi anointing oil itakayokufanya kila madhabahu ya mchanga inayosababisha ardhi isikubaliane na wewe, na utapokea chochote kilicho juu yako juu ya nchi, kama vile katika kitabu cha Mwanzo 28:13 inasema, na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Abrahamu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii unayolala nitakupa wewe na uzao wako, utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Yake, rudi, rudi, pigana naye, pigana naye, ndio huyo nyanya yako, ndio huyo, pigana naye, pigana naye, konga yeye ngumi, konga nyingine, konga nyingine, konga ya tatu, piga yeye, nyonga yeye, nyonga yeye, nyonga yeye, nyonga yeye, wacha nyonge, nyonga kabisa, nyonga, nyonga, piga tege, na mimi nakupiga ngumi in the name of
Bas, usikose hii ibada kubwa ya lazima ardhi inikubali, ya lazima ardhi inikubali. Kanisa letu linapatikana katika jengo kuu la New KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Market, opposite na Wakulima House. Wote mnakaribishwa.
Shangwe na vigelegele.